Kwanza kabisa ninasikia uzito sana kusema ukweli, kujibishana na chama ndogo kama ANC. Kusema ukweli, sio ati mimi naonea hawa mbaya, kusema ukweli, kwa sababu mimi natoka kwa chama kubwa sana ya ODM. Siwezi kujibishana na chama ya watu 10, watu tisa, nane hapo. Ni aibu kubwa, lakini wamezungumza sasa kwa muda mrefu na tulikuwa tunafikiri watanyamaza ili tuendelee sasa na maisha. Chama ambaye ilishinda kiti ya Matungu kwa njia ya utata na njia ya shida, na walisema hiyo ndo stronghold yao. Stronghold yako unafanya fujo, unaleta kelele, unaibiwa shilingi milioni 2 siku ya mazishi, so I mean siku ya uchaguzi, unapiga kelele ndani ya gari, "Pesa ni yangu, pesa ni yangu," na huko ni stronghold yako. Tulipoangalia mambo kama hiyo, hatukuwa tunataka kujibishana na ANC, lakini nataka niombe kiongozi ya ANC aite hao wabunge wachache ambaye ako naye bungeni into order, kwa sababu they are now becoming disorderly. Nimeona Mheshimiwa Malala akisema ya kwamba kwa nini ametolewa kama naibu wa kiongozi ya seneti. ANC wako na senators tatu peke yake in the whole Republic of Kenya. Mmoja ako katika Public Service, Parliamentary Service Commission. Sasa unataka kuniambia unataka hizo tatu yote ANC wakuwe viongozi ndani ya bunge? Kwani vyama vingine vimekufa? You come with three senators and you want all those senators to be in position of leadership. How can it happen? So ametolewa kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba kila mtu amepata nafasi yake na haki yake ndani ya Senate. Jambo la pili ni ya kwamba yeye anasema ya kwamba oh, ODM wanahujumu sijui BBI, ODM sijui wanahujumu ni BBI ni product ya handshake. Na handshake ilikuwa kati ya President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga. Sikuona siku hiyo kama Musalia amesindikiza yeye, siku hiyo alitoroka. Sasa asituletee hapa ati oh, ODM amefanya nini, ODM amefanya nini. Jambo la pili, wakati yeye Malala alikuwa anapinga revenue sharing formula, hakujua President Uhuru alikuwa anataka support? Ama siku hiyo alihama Kenya, alikuwa analia hapa ndani ya Senate kama mtoto ambaye amepigwa. Sisi tunataka hii vyama wakae na heshima. Tumechoka sasa, tumechoka kwa sababu kila saa kazi yao imekuwa ODM hii, ODM ile, ODM vivi, Raila ile, Raila hili. Hawana ajenda ingine ya kuambia Wakenya. Sasa hii wanalia juu ya Oparanya, Gavana Oparanya. Gavana Oparanya ndio gavana ya Kakamega, na hakuna siku atabadilika mpaka amalize wakati yake. Wazoee kuishi na yeye. Alichaguliwa na wananchi, alipata kura nyingi kushinda gavana ANC ambaye alisimama pale. Sasa wanataka gavana Oparanya afanye nini? Ahame akuje Nairobi, atoke Kakamega? Hii watu tunataka kuanzia leo wakae na heshima, na kama hawatakaa na heshima, sasa watakuja kujua ODM ni nani hapa Kenya. Tulikuwa tumetunza hao kama wadogo yetu, watoto wadogo wadogo yetu, wenzetu wadogo, tulikuwa tunalea hawa, tulikuwa tunalisha hawa kama watoto. Sasa inaonekana mtoto ameshindwa kujua baba yake ni nani. Sasa tutaonyesha yeye kwa nguvu baba yake ni nani. Ni watoto yuko ndani ya NASA wamesahau. Kila saa ODM ndio hii, ODM ndio, na sisi tumenyamaza tu. Tutanyamaza mpaka lini? Sasa mimi nataka kusema ya kwamba sisi hatuna shida na mtu yeyote, sisi hatuna shida na chama yeyote. Wanaweza form coalition ile wanataka, hiyo sasa ni constitutional democracy yao, constitutional democratic right yao. Hatuwezi kuzuia hawa. Kwanza walikuwa wametuambia NASA hawezi, NASA bado iko, kwa sababu ili NASA ivunjwe lazima chama tatu watoke. Sasa chama tatu wameform One Kenya Alliance. That means NASA is dead. Si hao wenyewe wameform coalition nyingine, sio ODM. ODM bado iko kwa NASA. Hakuna siku tumetangaza kama ODM sisi tumetoka, hatujaandikia political party registrar ya kwamba tumetoka NASA. Wale wametoka NASA ni wale wameform One Kenya Alliance ama Two Kenya Alliance, sijui inaitwa nini. Sasa mimi kwa kumalizia, ili nipatie wenzangu nafasi ya kuzungumza, ni ya kwamba tafadhali, sisi ni chama kubwa katika nchi ya Kenya.